Bibi harusi kachanganya changanya, yaani amechanganyika changanyika. Bibi harusi wetu amechanganyika changanyika. Hivi mabibi harusi eti wanauliza bi harusi kachanganyika changanyika kabila gani? Yaani kachanganyika changanyika au hajachanganyika changanyika? Wewe unavyoona yule bi harusi kachanganyika changanyika au?
Namwona kasimama.
Yaani kabila yani kachanganyika changanyika au wewe unavyomuona unamuonaje?
Harusi.
Eh?
Yaani
Bi harusi ana hivyo.
naona kachanganyika changanyika.
Hivyo hivyo.
Naona kachanganyika changanyika.
Eh?
Naona kachanganyika changanyika.
Changanyika changanyika. Wema huu unavyomuona bi harusi mwana nani bi harusi wako, bi harusi wenu mweupe nani? Mweupe mweusi
Tuulize ni Kiswahili ndio nataka.
ana sura gani?
Hii tunataka hii.
Kitambaa nguo.
Tambaa nguo wala.
Nguo.
Nguo ile kwa.
Wewe hiyo nguo haijaisha hiyo.
Hiyo nguo hiyo.
Isha ile pale, ile pale.
Hiyo ipo. Ngoja.
Ngoja kuonyesha. Mau. Bi harusi kachanganyika, yani hajachanganyika.
Hapo 25 boss.
Bi harusi, naomba niongee.
5.
Sasa mimi nafunguka. Naomba nifunguke.
Wanja.
Anakuja. Mau, nifunguke nisifunguke?
Wanja.
Au nivive mdomo?
Boss nakuwa 31.
Bi harusi wetu ni amechanganyika.
Nakuwa 31.
Comment zikiwa nyingi mimi nataja.
Hiyo maagizo mimi nimeambiwa.
Anasema hiyo mita ngapi hiyo? Mita ngapi hiyo Mau?
Nusu.
Nusu. Ndio nataka nusu.
Hauipati?
Na hiyo mita ngapi?
Mita moja.
Wewe
Eh?
Hapa ni kwa jumla 31.
Sufuria.
31, hii 30. Na mfuko tukate. Au tutabeba hivyo kumbatia.
Kata mfuko mdogo.
Namba shilingi 8,000.
8,000.
Iko hapo hapo. Sababu fanya kazi ndio. 8,000. Boss.
8,000 hamna chenchi hapa.
Ndio.
Mau.
Naam.
Chenchi sina mimi.
Hauna.
Na 7,000. Oh, na 7,000 tu. Mau, hauna buku hapa? Sasa itakuwaje?
Wateja wengine
Wateja wengine wako wapi?
kama
Sasa hawanunui vitu vya buku buku.
sawa.
Subiri Mau akupe chenchi. Eti mwanadada una buku?
Salama.
Mambo salama.
Kuna kitambaa nilichukua wiki iliyopita.
Una buku? Haya, tupe. Mau atakutafutia kipindi, wewe unaendelea kutafuta vitambaa. Haya, karibu.
Ya hapo si bado kipo.
Kipo.
Naomba mita 3.
Mita 3. Haya. Kilisha ujue una bahati.
Yaani hapo nikikuta kimebaki kidogo.
Haya. Mau, wanauliza hivi, bi harusi anaolewa ni nani? Sasa kwa nini wewe uambie hapa?
Wakati wengi wanasubiri kumfahamu mwanamke ambaye ataolewa na Diamond Platnumz, kila mmoja amekuwa na tafsiri ya kile ambacho kinaenda kutokea, lakini Diamond Platnumz mwenyewe ametangaza siku rasmi ambayo atakuwa na jambo lake, na siku hiyo ni siku ambayo kiukweli watu wengi wana hamu ya kufahamu what's popping, what's happening na ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea, kwa sababu mahusiano ya Diamond Platnumz ni moja kati ya mahusiano ambayo of course yanafuatiliwa sana, sio tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini hata watu ambao ni watu wa kawaida tu wanatamani sana kufahamu Diamond Platnumz yeye mwenyewe anahisije, umeelewa, anahisije kwenye taarifa hizi za kufunga ndoa. Sasa Kaka yake na Diamond Platnumz mara ya kwanza aliweza kuposti baadhi ya picha ambazo zilizua pia utata. Tunamfahamu Romy Jons mara nyingi huwa anafanya vitu vyake fulani hivi ambavyo vinawafanya watu wengi pia watamani kufahamu ni nini hasa ambacho kinaendelea. Sasa huyu ni Esma ambaye ameweza kuzunguka sana, kupita kona na huku, na hapo pote alikuwa anatamani tu kumtaja wifi yake huyu ambaye ni mtarajiwa ambaye ataolewa na Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz mwenyewe ametangaza siku ya tarehe 11 ni siku ambayo ndio atasema atafanya jambo lake hilo ambalo wengi wanalisubiri kwa hamu. Lakini pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz kwenye Insta story ameandika hisia ambazo zinaonekana zipo kwenye mahusiano yake. Anasema kwamba dunia bwana ina mambo ya ajabu sana. Yaani ghafla unajikuta kwenye upendo ambao haujawahi kufikiria. Unajikuta una furaha na kuridhishwa na kila unachofanyiwa. Kweli kuwa uyaone, si ndio? Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz ambayo ameweza kuyaongea baada tu ya kusemekana kwamba hivi karibuni atafunga ndoa. Lakini hakuna mwenye uthibitisho ni nani haswa ambaye ataenda kuolewa na Diamond Platnumz, kwa sababu tunafahamu jinsi ambavyo mambo ya kwenye mitandao. Unakumbuka skendo ambayo iliweza kutrend kwa muda mrefu sana, skendo ambayo ilikuwa inamhusu Diamond Platnumz na Zuchu, lakini Baba Levo mara nyingi huwa anaongea vitu vingi sana. Ameweza kuongea mambo mengi kwamba Diamond na Zuchu wako pamoja, unajua zile wako pamoja, na kuna vitu ambavyo huenda si hatuvifahamu kama mtu na bosi huenda wakawa wanavifanya. Kwa hiyo ni moja kati ya jambo ambalo pia limekuwa ni kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa siku ya tarehe 11 ambayo Diamond Platnumz ametangaza kwamba atakuwa na jambo lake. Sasa hilo jambo ndo wengi wanapigia mstari, je, ndo harusi au je ndo atamtambulisha huyo mpenzi wake mpya? Lakini acha tu nikuibie siri, kuna mengi zaidi ambayo huyafahamu kuhusiana na mambo ambayo yanakuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Of course nafahamu drama ni nyingi sana, lakini ukweli unakuwa mchache sana. Yaani ukweli unakuwa ni mdogo kuliko drama. Drama ni nyingi, ukweli mchache sana. Nikwambie tu kwamba huenda kuna jambo linaweza likatokea kwenye mimi nachohisi, na unaweza kuniambia pia kwenye sehemu ya comment. Nachohisi huenda kuna jambo linaenda kutokea kwenye EP yake ya 4. Kwa mimi binafsi naona kuna jambo ambalo huenda anaweza kalifanya, either ataachia video, hakuna kitu, lakini sidhani kama Diamond Platnumz ni wa kuoa. Yeah. Unaweza kuniambia hapo kwenye sehemu ya comment maoni yako ni yapi kuhusiana na hizo kauli ambazo amekuwa akizitoa Diamond Platnumz mara kwa mara kuhusiana na yeye kuoa na vitu kama hivyo. Watu wake wa karibu wamekuwa wakiendelea kusema kwamba Diamond Platnumz ataoa na nini na nini, lakini hatuoni huyu ambaye anaoa anaoa lini, na hatuoni kile ambacho kinaendelea. Je, ni cha ukweli? Na kama kina ukweli, kwa nini hatuyaoni haya majambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii? Nikukumbusha kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram kama Bongo Touch. Hivyo ndo tunavyopatikana. My name is Jay.